Litakwisha tu na Feisal atashinda kesi. Niwaambie kitu ambacho hamwezi kukijua. Mikataba yote ya wachezaji duniani ni lazima iwe na kipengele cha kuvunja mkataba muda wowote, hata kama alisajiliwa jana. Feisal Salum kama alikosea kuvunja mkataba, TFF walitakiwa kumwadhibu Feisal kwa kulipa faini au kufungiwa kabisa mpira. Unatuambia kuwa shauri tumelitupilia mbali hao, na Feisal ni mchezaji wa Yanga, kwa maana Yanga wana mkataba wao ambao hauhusiani kabisa na FIFA, si ndio? Kwamba haiwezi kuvunjwa? No, hizi sasa ni porojo. Kuna ushamba mwingi sana kwenye hili sakata la TFF na Feisal, lakini pia Yanga. Inatakiwa TFF itoe nakala ya hukumu ili kesi iwe nyepesi kwa Feisal kama ataenda CAS. Feisal Salum ametumia vigezo vyote vya kuvunja mkataba ikiwemo kujulisha uongozi kwa maneno na kuandika email, na Yanga wamekiri kuwa walipokea email hiyo kutoka kwa Feisal Salum. Lakini pia kabla ya kufanya chochote, Feisal aliwahi kutuma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa kama itatokea timu yenye maslahi zaidi ya Yanga atafanya nayo kazi. Sasa tunashangaa kwa nini Yanga hawajashtushwa na video zile na kumuita mchezaji ili kujua tatizo liko wapi. Na kingine ambacho ulikuwa ukijui, kama wanasheria wamepitia vizuri mkataba wa Feisal Salum Toto una mapungufu makubwa sana, tena ni mengi. Mikataba yote ya wachezaji ya Yanga ipo hivyo, wanaweza kuambia wachezaji udhaifu wa mikataba hiyo kisheria. Kuna uwezekano mkubwa wa kwenda CAS na haki inaweza kuchelewa, ila mchezaji wao atapata nafasi ya kuchagua timu ya kucheza kwa ajili ya kulinda kipaji chake. Huenda hukumu itapatikana wakati mchezaji ameshamaliza mkataba wa Yanga. Lakini pia kitu kingine, Yanga walishindwa kuweka pesa nyingi za kuvunja mkataba kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawamlipi pesa inayofanana na thamani ya mchezaji huyo. Kitu kingine, thamani ya Feisal Salum ni zaidi ya milioni 350 kwa mshahara usiopungua milioni 15 kwa sasa. Hivyo wanasheria wanashirikiana na chama cha mpira Zanzibar ZFA kuhakikisha mchezaji anapata heshima kama wanavyopata wachezaji wengine kutoka nchi zingine. Lakini pia hakuna mkataba usiokuwa na kipengele cha kuvunja mkataba, ila wanacholalamika Yanga kuwa hawajataarifiwa wakati ushahidi wa email upo. Na kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kabisa hapa ni kesi hii itaendeshwa bure kama taifa kwa kushirikiana na wanasheria wote wa Zanzibar wa ndani na nje ya nchi.
Na jambo la kufurahisha ni kwamba leo Feisal Salum yani Feitoto ametinga rasmi katika ofisi za TFF akiwa na mwanasheria ambaye aliwahi kumsaidia Simon Msuva katika kesi zake ambazo pia Simon Msuva alifanikiwa kushinda kesi hizo kupitia CAS. Safari hii imewasilisha barua ya maombi kwa TFF akitaka kuvunja mkataba wake wa klabu hiyo ya Yanga. Tuone nini ambacho kitatokea baada ya Feisal Salum kuingia na mwanasheria huyo ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini amewahi kusaidia baadhi ya wachezaji wakubwa sana na kufanikiwa kupata haki zao ambazo ni sahihi.
Kitu ambacho unatakiwa kufanya ili uendelee kupata taarifa zetu na habari bomba kabisa za michezo ambazo zinaendelea hapa hapa Kanoni za Great Media. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment.